Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Nataka niwapitishe kidogo kwenye maoni ya watu kwa sababu yamekuwa ni mengi kweli kweli baada ya TCRA pamoja na BASATA kuifungia video ya DIAMOND Platnumz pamoja na ZUCHU ya wimbo wa Mtasubiri. Na kosa kubwa ambalo mpaka hii video imeweza kufungiwa ni kwamba ni kutokana na kipande cha video kinachoonesha wahusika ambaye ni ZUCHU pamoja na wale mavideo vixen wengine wapo kanisani wanaimba kwaya, lakini baadaye ZUCHU anapokea simu na kisha wanaacha kuimba kwaya na kuelekea kwenye mapenzi. Hicho kipande kimeleta ukakasi miongoni mwa waumini wa madhehebu ya dini na kuleta hisia kwamba ni dharau juu ya dini au dhehebu fulani, kwa sababu haiwezekani muwe kwenye mazoezi ya kwaya alafu uonekane swala lile la kumwabudu Mwenyezi Mungu ni dogo sana ukilinganisha na swala zima la mahusiano yako. Sasa maoni ya watu yamekuwa ni mengi by the way, na kila mmoja anajaribu kufunguka lake kwa kitu ambacho ameweza kukiona na je, iko sawa au haiko sawa. Huyu akaja akasema kwamba mimi nadhani ilikuwa ni mazoezi ya kwaya na sio siku ya misa, kwa hiyo unaweza ukapigiwa simu na ukaenda kupokea, sio mbaya. Huyu akaja akasema kwamba bado kwa dini hairuhusiwi hata kama ni mazoezini. Unapokea simu alafu baadaye ndo unapitilizia huko huko kwenda kwenye mapenzi. Kwa sababu kwamba nadhani hii sini iko sawa, sema tu watu wameshindwa kuelewa. ZUCHU alikuwa kwa kwaya anakesha apate mpenzi, wakati upo chachi dua zikajibu. Mnyamwezi akapiga simu, sikiliza line ya ZUCHU ya kwanza kisha mchukue hatua. So huyu hapa yeye kwa mawazo yake anajiita Bukoba Empire, anasema kwamba ZUCHU inawezekana alikuwa anashinda kanisani, anakesha kanisani kwenye maombi kila siku akimlilia Mwenyezi Mungu apate mpenzi. Kwa sasa akiwa katika mazoezi pale, simu ikawa imeita na kuangalia hivi ni mpenzi wake. Kwa hiyo kabidi achane kidogo na kwaya ili aende akamsikilize yule ampendaye. Lakini ukifuatilia kiimani zaidi, sasa hiyo hairuhusiwi. Maana hata kama ulikuwa unakesha kumuomba Mwenyezi Mungu, basi kama yule ni wako na amekupigia simu kwenye kuomba pia Mwenyezi Mungu, inabidi uendelee kwa kile kitu ambacho ulikuwa unakifanya kwa Mwenyezi Mungu, then baada pale uende sasa kwa huyo mpenzi wako. Kwa sababu kwamba sasa simu imepokelewa nje ya nyumba ibada, tatizo ni nini jamani? Yakaja akasema kwamba alijuaje inaita, na pia alitoa simu na kumuonyesha ZUCHU kisha wakatoka nje. Kama wewe ni mtu wa dini utajua kosa liko wapi, ila wewe kama ni mpagani huwezi elewa kwa nini wamefungia. Umeingia sasa kwamba kweli hapo bwana Nasibu aliteleza, yani bora ungetumia dini yako, ila kitendo cha kuchagua Ukristo manake ulitakiwa uwe very very serious. Mimi ni fani wako sana DIAMOND Platnumz. Okay. Umeingia sasa kwamba jamani, kwanza kwa nini waimbie kanisani jamani? Si wangetafuta ukumbi na sio kanisa, sio vizuri kabisa bwana. Alafu anajiita official sisi. Hapa mwingine akaja akasema da, isha trendi, washakula pesa yao ndo wanakuja haki haka kamchongo bwana. Okay. Huyu mwingine anasema kwamba anasema wao walikuwa comfortable kabisa kufanya hiki kitu wakati walikuwa kanisani. Yasa kwamba mbona wasifanyie hivi okay, msikitini. Okay. Kwa sababu kwamba wafungie tu, maana wamezalilisha sana Wakristo. Huyu akaja akasema kwamba wewe hujui kitu, kaangalia video ya Banana Zorro, mbona walikuwa kanisani pia. Kwa sababu kwamba ilikuwa ni bahati ya Banana Zorro. Kwa hili serikali imeona, na huenda kipindi hiko walikuwa hawafuatilii sana. Sasa hivi wanaichambua video sana, ndo maana wameweza kuiona na wakafungia. Kwa sababu kwamba kwa nini waliruhusu hicho kipande kishutiwe kwenye kanisa lao jamani? Wale watu wa kanisa pia. Huyu hapa anasema kwamba kwa nini waliruhusu hicho kipande kishutiwe kanisani kwao? Kwa sababu kwamba Anasemaje huyo? Sema dini ya Kikristo watu wanichezeaga sijui kwa nini. Okay. Mwingine sasa kwamba kwa kweli kwa nini wasiende kuchezea sehemu zingine? Kuna vio, kuna sehemu zingine nyingi tu. Kwa nini wasiende huko? Okay. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba mimi hata bado sijaangalia. Mwingine sasa kwamba atakayeona kaonewa huyu Mondi na ZUCHU, mbona hawajaenda msikitini? Okay. Kwa sababu kwamba hii nchi ni ngumu sana ise, usije kushangaa ukaambiwa kushuti barabarani ni kosa kwa kuwa unasumbua watembea kwa miguu. Kwa sababu kwamba kupokea simu kanisani aisee, kweli sanaa ya Tanzania inasimamiwa na watu. Huyu mwingine akaja akasema kwamba hakuna hoja. Huyu mwingine akaja akasema kwamba kuna rafiki yangu Mkristo, kuna muda nampigia simu anapokea, ananiambia nitakupigia baadaye nipo kanisani. Kumbe kupokea simu kanisani ni makosa. Nikimuona nitamwambia inawezekana na yeye hajui kama ni makosa. Jamani, watu hawajafahamu. Kupokea kanisani sio kosa, lakini unatakiwa upokee na umwambie mtu kwamba bwana niko sehemu fulani, unaendelea na kile kitu ambacho ulikuwa unakifanya na sio huyu hapa anasema kwamba mimi nampigiaga simu, basi kama unampigia simu unamwambia wa njoo sehemu fulani, anatoka kanisani na kuja ile sehemu kukusikiliza wewe, manake hapo ni kosa la jinai. Lakini ile kupokea tu simu na kusema bwana oya, nitakupigia baadaye, sidhani kama ni kosa. Sio kosa, kwa sababu ndio maana pia sometimes inaweza kuwa ni kosa, kwa sababu unaweza kuwa na buguzi wengine ile kusema nitakupigia baadaye sijui nini, unajua zile. Ndio maana wanasema kwamba kizuri zaidi ukiingia kanisani funga simu ili kuepusha ule usumbufu hapa na pale. Kwa sasa ZUCHU kitu ambacho yeye kimemkuta ni kwamba alikuwa anatakiwa apokee simu baadaye arudi kanisani kuendelea na kwaya. Manake amwambie DIAMOND Platnumz kwamba wewe nitakupigia baadaye mpenzi wangu nipo kanisani. Kwa maana yake akirudi kanisani baadaye akatoka wametawanyika, hiyo sio kosa, kwa sababu ameonekana ni kweli ametii kile kitu ambacho alikuwa anakifanya cha kumwabudu Mwenyezi Mungu kuliko mapenzi. Kwa sababu kwamba hapo ingekuwa DIAMOND yupo zake msikitini, ZUCHU kampigia simu DIAMOND Platnumz kaacha swala akapokea simu, sijui ingekuwaje. Huyu hapo mwingine akaja akasema kwamba mimi madhehebu hayo. Au mwingine akaja akasemaje, hapana, simu imepokelewa nje ya kanisa, ni DIAMOND Platnumz kampigia ZUCHU, kacheki ni nani, lakini kwa heshima zote ZUCHU akapokea simu nje ya kanisa. Hakuna ubaya wowote hapo, hata kama ingekuwa msikitini sijaona kama kuna shida yoyote kwa ajili kwamba ati kwa ajili wao ni Waislamu wamevunja sheria. Okay. Sasa kwamba wameonewa, mbona alitoka nje ya kanisa? Jamani, swala ni hivi, wanasema hivi, ngoja niwasomee hapa kitu ambacho kimeweza kuandikwa kwamba ZUCHU alipokea simu kisha wakaendelea na shughuli zingine, wakaelekea kwingine, hawakurudi tena kanisani. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.